Kwambia kama ninaambiwa nimlete FADLU msimu huu Simba, mimi nitamlete 10 over 10. Yaani 10 kwa 10 kabisa. Hata asipochukua kombe lolote lile msimu huu. 10 over 10. Why 10 over 10? Kwanza ni mwalimu ambaye anaonekana tactically kwa misimu ya hivi karibuni, sio tu Simba, kwa misimu ya hivi karibuni kwenye ligi kuu ya Tanzania au kwenye timu ya Tanzania, sijawahi kuona mwalimu ambaye akili yake inafanya kazi kama FADLU.
Mm?
Yaani yes, yani hiyo iko clear kabisa yani.
Mwalimu ambaye?
Sijawahi kuona mwalimu ambaye akili yake inafanya kazi kama FADLU kwenye misimu ya hivi karibuni kwenye ligi yetu. Mwalimu wa mwisho mimi kumuona akili yake inafanya kazi kama FADLU alikuwa Yanga, alikuwa na kocha wao fulani hivi Mholanzi.
Van Hans.
Hans. Baadaye akajichokea chokea zake akaenda Singida. Lakini misimu ya kwanza yule teacher anakuja Yanga, akili yake ilikuwa inafanya kazi sana. Umeona? Licha in fact yes, kwa wakati huo timu zote zilikuwa zinafika mahali popote vile. Lakini kwa nini nasema FADLU akili yake inafanya kazi kuliko makocha wengine wote wa TZ? Kwanza sijawahi kuona mechi ambayo FADLU anaingia unamdominate kipindi cha kwanza alafu kipindi cha pili nacho unamdominate. Sijawahi kuona mechi hivyo. Kama hakuna mechi ya hivyo, maana yake ni mwalimu ambaye anasoma mchezo, ni game leader. Ukiwa na mwalimu ambaye ni game leader, anajua kusoma mchezo, anasema kipindi cha kwanza kwa sababu umedominate eneo hili, mimi kipindi cha pili nitafanya hiki na hiki na hiki ili nigeuze kibao. Huyo ni miongoni mwa, yani ni makocha wachache sana kwenye mpira wa miguu wana akili za aina hiyo. Hata makocha wakubwa sana ambao tunawaimba kwenye mpira. Kwa mfano, ndio mfano tu, mtu kama Pep Guardiola. Mara nyingi sana Pep Guardiola ana plan A, lakini plan B yake mara nyingi haifanyagi kazi. Makocha ambao unaona ana plan A na B, wanasema Mourinho, mimi nitaingia kupaki, nikiona wewe na wewe unataka una notion ya kupaki na kuja kwako na kufunga. Makocha kama kina Sir Alex Ferguson, umeona. Lakini makocha wachache sana, wachache wachache sana ambao wamebarikiwa akili, mentality ya mpira kama ya FADLU. Kwa maana ile sasa tukiingia kipindi cha kwanza hivi, kwa mfano nitatoa mfano mdogo tu, game na zidi ya Berkane, mechi ya kwanza ile. Namna Berkane alivyocheza kipindi cha kwanza ni tofauti na Berkane alivyocheza kipindi cha pili. Sio kwamba Berkane ndo alitaka wacheze vile, ni FADLU ndo aliwaamlia mcheze hivi sasa, kwa sababu mimi kipindi cha pili nakuja na system nyingine ambayo nitaenda kwa block kabisa maeneo ambayo wenyewe mnatumia kushambulia, nitawazuia. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye notion ya mashambulizi, Berkane kipindi cha pili hakutengeneza mashambulizi mengi kama Simba kwenye ile mechi ya kwanza. Umeona? Licha ya kwamba Simba hakumanage pia kupiga hata shot on target, lakini hawakutengeneza mashambulizi kwa kiwango hicho. Kwangu mimi Simba nafikiri kwanza kama kweli wamesaini naye contract ya miaka 2, wanahitaji wamuongeze mkataba mwingine hata kabla huo mwaka mwingine haujaanza. Umeona?